Mambo vipi mtazamaji wa Moras TV, moja kwa moja ni kutoka uwanja wa City Boys. Na hii ni Kitumbu Cup 2024. Mechi imetamatika, mechi ambayo imewakutanisha BWAWANI FC dhidi ya Red Tiger kutoka Kanazi. BWAWANI wameibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Nitazungumza na coach wa BWAWANI FC ili kumsikiliza. Coach, karibu. Coach, habari za mida?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Coach, mchezo wa leo umeonaje kwa ujumla?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu, lakini ninashukuru kwa matokeo.
Wepesi au ugumu ulikuwa sehemu gani hasa kwenye mechi ya leo?
Kwa ujumla niseme wachezaji wameingia na tension kubwa sana, ambapo mpira wetu hawakuweza kucheza, yani mfumo walikwenda nje na mfumo. Ndio maana nazungumza kwamba waliingia na tension kubwa sana ambayo iliwapelekea wakashindwa kucheza mpira ambao wamefundishwa.
Unaona hiyo tension ilikuwa inasababisha kwa sababu mlikuwa mko hamna pointi kwenye kundi lenu, kwamba mpinzani alikuwa na pointi 3 mbele na wakati nyie hamkuwa na pointi. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya sababu ambayo imesababisha kuwa na tension.
Hapana, hilo siwezi kuzungumza kwamba kutokuwa na point kwamba ni sababu ndio sababu inachangiza kwamba tusicheze mpira wetu, isipokuwa tu wachezaji wenyewe wanapoingia kwenye pichi wakashindwa kujiamini moja kwa moja, ili wapelekea wakatoka kwenye mchezo.
Okay, mna mchezo mmoja mkononi dhidi ya Home Star. Mnajipangaje juu ya hiyo game ambayo itachezwa na mtakuwa nyumbani, mnajipangaje?
Naamini tunakwenda kujipanga vizuri. Makosa yaliyotokea tunakwenda kuyarekebisha. Nakwenda kuyarekebisha na hakikisha kwamba mechi inayofuata napata pointi 3 na magoli zaidi ya mawili.
Kwa ujumla jinsi mlivyoshiriki kwenye hii mechi ya kwanza, umeonaje usimamizi kwa ujumla? Je, ulikuwa na upendeleo au ulikuwa na haki?
Haki ilikuwepo, haki imeonekana, na wana utaratibu ni mzuri, isipokuwa binadamu kama tulivyo huwezi ukawa mkamilifu kila idara. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo tu ambayo yalikuwa yanajitokeza ambayo hawezi kuleta mgogoro wala mawaa katika mechi hii.
Una neno gani kwa mashabiki wa BWAWANI FC kwa mechi ambayo itakuwa inafuata ambapo mtakuwa nyumbani?
Yeah. Nawaambia mashabiki tu watulie, wasiwe na pressure. Ninaamini kwanza wawaamini wachezaji wao. Wawaamini tu kwamba watafanya vizuri. Watafanya vizuri ndio.
Nakushukuru coach.